Bwana.
Haleluya, Yesu astahili.
Yes.
Haleluya, Yesu astahili.
Yesu, tuko mahali hapa Bwana.
Baba, tunakubariki. Yesu unastahili.
Yesu, tunakuhitaji wewe Bwana.
Wewe ni mwanzo na mwisho Bwana, hakuna Mungu mwingine zaidi yako.
Wewe ni Mungu unayestahili Bwana. Wewe ni Mungu uliyetukuka Bwana.
Tunakutukuza Jehova, tunakuinua Bwana, tunakuadhimisha Bwana.
Wewe ni Mungu wa utukufu, wewe ni Mungu mwema.
Mchana wa leo Jehova, tunakuadhimisha peke yako.
Katika jina la Yesu tunahitaji mkono wako e Bwana, tunahitaji msaada wako e Bwana, tunakukimbilia wewe, maana umesema kwako kuna uzima.
Yesu unastahili, Bwana unastahili, tunakuinua Yesu unastahili, kunyenyekewa Yesu unastahili, peke yako Bwana unastahili.
Ni mchana wa leo Bwana.
Haleluya Yesu.
Hakika ni wewe Mungu yu Yawe Jehova. Hakika ni wewe Mungu unastahili kuabudiwa Jehova. Tuseme nini Bwana, tukupe nini Jehova? Wewe Bwana ulitujua toka tukiwa tumboni mwa wazazi wetu Yesu, ukatuchagua Bwana ili tuweze tukutumikie Kristo Yesu. Nasi Bwana tuko mbele zako mchana wa leo Jehova, tunahitaji Bwana tusikie kutoka kwako. Tunahitaji Bwana useme nasi mchana wa leo Mungu. Yesu, ni nani aliye kama wewe Jehova? Tunakuhitaji Mungu mchana wa leo. Sema na mama yule, sema na kaka yule, sema na dada yule, sema na kijana yule Mungu. Nyumbani kwako Bwana ndipo kwenye neno la uzima Mungu. Ninakuhitaji Bwana, Roho yako Mtakatifu akaweze kuwa nasi kuanzia hapa mpaka tutakapoishia Mungu. Ninakuhitaji Mungu. Ninakemea kila roho zote, roho zote za usingizi ninakwenda kuvunja na kuharibu. Roho zote zitakazotumwa kwa ajili ya kuchukua lile neno ninakwenda kuziharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu tunakuhitaji Jehova. Pokea sifa, heshima na utukufu ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. Shangilie Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ukiwa katika uwepo wa Mungu, wa kulia weka kwenye moyo, kisha wa kushoto inua juu, alafu sema maneno haya. Sema, E Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
E Bwana Yesu, ni wakati wako sasa wa kwenda kujifunza neno lako.
Ee Bwana Yesu. Ni wakati wako kwenda kujifunza neno.
Neno lako ndiyo taa,
Neno lako ndio taa.
neno lako ndiyo kweli, neno lako ndiyo uzima.
Neno lako ndio kweli. Neno lako ndio uzima.
Likakae kwa wingi ndani ya moyo wangu,
Kwa wingi ndani ya
ili Mungu nisije nikakutenda dhambi,
Mungu isije ikakutenda dhambi.
katika jina la Yesu. Amen. Unajua Biblia inaposema linda sana moyo wako, lina maana gani? Lina maana ya kuwa moyo ndiyo kitu, moyo ndiyo kila kitu. Mawazo mabaya, fikra mbaya, dhambi, kama tulivyofundishwa na mchungaji asubuhi, yote yanaanzia kwenye nini? Yote yanaanzia kwenye nini? Ukimsikia mtu ameua, sio kwamba from nowhere kaua, lazima chanzo chake kipo kwenye moyo. Kwa nini Biblia haijasema linda sana mguu wako? Kwa nini? Kwa nini Biblia haijasema linda sana macho yako? Ni kwa nini? Kwa nini Biblia haijasema linda sana mkono wako? Ni kwa nini? Kwa sababu vyote hivyo vinapata maamuzi kutoka kwenye nini? Ninasema vyote hivyo vinapata maamuzi kutoka kwenye nini?
Kwenye moyo.
Kwenye moyo. Basi mchana wa leo iliyompendeza Mungu kuweza kuhudumu mahali hapa, kwa wale ambao wanifahamu mimi ni kwa jina naitwa Mchungaji Barnaba Frank Zakaria Kifua, ni mtoto wa Mzee Mcharo, mtoto wa Askofu Mcharo. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, hata akikua anaweza kuiacha, si ndio? Hata akikua anaweza kuiacha, si ndio? Wazazi hawa mnaowaona walinilea vyema, walinilea katika njia ile ipasayo Mungu kunilea mimi, na hatimaye siku ya leo ni siku yangu ya pili kusimama katika madhabahu hii. Lakini laiti wazazi hawa wangeniacha tu, leo hii yamkini ningekuwa mvutaji bangi mzuri huko. Leo hii yamkini ningekuwa ni malaya huko.
Leo hii yamkini ningekuwa mtu ambaye ninafanya dhambi huko, lakini walienenda katika lile neno la Mungu linalosema mlee mtoto katika njia ipasayo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ninapokuwa huko nikihubiri, ninawaombea sana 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 sana. Kwa sababu gani? Bila wao Mungu kuwatumia, mimi nisingekuwa hapa. Somo letu la leo lina kichwa cha somo kinachosema kubali kusikia neno la kweli lenye kuponya roho. Kubali kusikia neno la kweli lenye kuponya nini? Lenye kuponya nini? Lenye kuponya nini? Roho. Lakini kabla sijaingia ndani zaidi na kuelezea hilo, ni lazima tufahamu nini maana ya neno. Wewe unaposikia maana ya neno unakuwa unaelewaje? Unakuwa unalitambuaje ili neno? Kwa sababu somo linasema kubali kusikia neno la kweli lenye kuponya roho. Sasa nini maana ya neno? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nini maana ya neno? Ninafundisha neno ni, unaposikia neno lina maana ya jina la kitu fulani, lina maana ya jina la mahali fulani, lina maana ya jina ya mtu fulani. Hilo neno linaweza likawa linaloonekana au linaweza likawa lisiloonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Neno nimesema nini? Ni jina la kitu fulani, jina la jambo fulani, jina la mambo fulani, jina la hali fulani, ni jina la eneo fulani. Hilo ndilo linaitwa nini? Neno. Lakini hilo jina linaweza likawa linaloonekana kwa macho ya nyama haya, au hilo jina linaweza likawa lisiloonekana kwa macho haya ya nyama. Hivi nani anaweza kuona upepo? Upepo unaweza kuona au unaweza kushika, lakini upepo ni nini? Si jina. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui tunaelewana. Lazima kabla hujaingia ndani zaidi utambue maana ya hicho kitu ambacho unachotaka kukisoma. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui tunaelewana. Sasa basi nitatoa mifano ambayo ipo kwenye Biblia inayoonyesha neno ambalo linaweza kushikika na neno ambalo lisiloweza kushikika, ili tunapoingia sasa ndani zaidi ya kuweza kukubali kusikia neno la kweli lenye kuponya roho, tuwe tumeshatambua neno tunalolizungumzia ni neno gani. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui tunaelewana. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile 22 na ule mstari wa 12. Mwanzo 22 na ule mstari wa 12. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mwanzo hiyo, Biblia inasema Mwanzo 22:12, akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Biblia inasema akasema, usimnyoshee kijana mkono, wala usimtendee nini? Wala usimtendee nini?
Usimtendee nini? Neno. Hebu angalia. Asubuhi mtumishi wa Mungu alitufundisha, na ndiyo maana nikasema nimemshangaa Mungu kwa sababu yale aliyoyafundisha ndiyo haya ambayo nitakayoenda kuyazungumza. Ina maana kama ulikuwepo asubuhi utakuwa unajikumbusha. Hapa Mungu alikuwa anampima mtu mmoja ili aone ndani ya moyo wake, je, lile neno la Mungu lipo kweli ndani yake? Akamwambia, usimnyoshee kijana neno. Maana yake kwa namna nyingine pale lile neno lilitumika kama usimtendee ubaya wowote huyu kijana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sijui tunaelewana. Ukiliangalia ile neno hapo lilipotumika, maana yake ni nini? Usimtendee jambo baya. Na ndiyo maana nikasema neno linaweza likawa la kuonekana au lisiloonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui tunaelewana. Hicho hicho kitabu cha Mwanzo, Mwanzo hiyo hiyo 31 na ule mstari wa 24, unaangalia ni neno katika upande wa kibinadamu, ni neno katika nini? Upande wa kibinadamu. Bado sijaingia maana ya kiroho. Mwanzo 31 na ule mstari wa 24, neno la Mungu linasema, Mwanzo 31:24, Mungu akamjia Labani Mshami, akamjia katika ndoto ya usiku, akamwambia, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Huyu Mungu akamjia Labani Mshami katika ndoto ya akamwambia, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la nini wala la shari. Kwa nini amwambie hivyo? Maana yake yako mambo ambayo ukisoma Biblia vizuri juu ya huo mstari utaona. Lakini Mungu akamtahadharisha asimfanyie jambo lolote, asimwambie huyo jambo lolote, aidha litakalomkwaza, aidha litakalomtoa katika hali yake aliyokuwa nayo. Akamtahadharisha. Bwana Yesu apewe sifa. Asimwambie nini? Neno lolote la shari wala la heri. Anyamaze kimya. Hapa kuna mafunzo katika hilo andiko. Iko wakati, uko wakati wewe unatakiwa usiongee chochote, unatakiwa unyamaze kimya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukisoma hiyo, ukianza kutafakari, uko wakati ambao wewe hutakiwi kuzungumza kitu, unatakiwa umwachie Mungu peke yake akutetee. Kae kimya, unyamaze. Jina la Bwana libarikiwe. Somo linasemaje?
Kubali kusikia neno la kweli.
Kubali kusikia neno la kweli lenye kuponya nini? Roho. Sasa hapa tumeshaelewa katika hali ya kibinadamu kwamba neno tunalolizungumzia katika hali ya kibinadamu ni neno gani? Ni jambo ambalo unaweza ukalisikia la kitu mahali nini, umeshatambua sasa. Mtu anaposema neno katika hali ya kibinadamu anamaanisha kitu gani? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa katika dunia ya leo au katika msingi wa somo huko sizungumzii sana, ninazungumzia hiki kipengele kinachofuata, maana ya kiroho sasa kuhusu neno lina maana gani? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Neno katika upande wa kiroho sasa lina maana gani? Neno tunajua ni nani? Neno tunajua ni nani? Neno tunajua ni nani? Ni Mungu. Ukisema Yesu sawa, ukisema Mungu sawa. Huo ni upande wa kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Katika kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza, Yohana sura ile ya kwanza na ule mstari wa kwanza mpaka wa 5 utaelewa maana sasa ya kiroho juu ya neno ni nani. Kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza na ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako na nini?
Neno.
Hapo mwanzo kulikuwako na nini?
Neno.
Na neno. Naye neno alikuwako kwa nani?
Kwa Mungu.
Naye neno alikuwako kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Biblia inaendelea na kusema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwepo uzima. Aha, kumbe ndani ya neno kuna nini?
Kuna uzima.
Ndani ya neno kuna nini?
Kuna uzima.
Ina maana kama wewe ukikataa kusikiliza neno la kweli, maana yake unakataa nini?
Uzima.
Alafu utatarajia Mungu akuponye ugonjwa wako? Never. Haiwezekani. Alafu unatarajia uweze kupata baraka? Haiwezekani. Kwa sababu gani? Umekataa nini? Ambalo neno umemkataa nani? Yesu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Somo linasemaje?
Kubali kusikia neno la kweli lenye kuponya roho.
Kubali kusikia neno la kweli lenye kuponya nini?
Roho.
Roho. Bwana Yesu apewe sifa.
Mm.
Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako na nani?
Neno.
Naye neno alikuwako kwa nani?
Kwa Mungu.
Naye neno alikuwa ni nani? Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo. Vyote vilifanyika kwa nani?
Kwa Mungu.
Sasa wewe kama una shida alafu ndani yako kuna neno ambalo Biblia inasema vyote vilifanyika kwa huyo neno, atashindwa kukutimizia? Atashindwa kukutimizia? Atatimiza. Tutaenda kujua tatizo liko wapi. Bwana Yesu apewe sifa.
Mm.
Tunataka tuponywe mchana wa leo.
Amina.
Tunataka tuponywe mchana wa leo.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana litukuzwe.
Amina.
Unapokubali kusikia neno la kweli na hilo neno likakaa ndani yako, ambalo neno hilo tulisema ni nani? Neno hilo tulisema ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Neno hilo tulisema ni nani?
Ni Mungu.
Ni Yesu, ni Mungu. Wote ndio hao hao. Bwana Yesu apewe sifa.
Mm.
Sasa neno hili ambalo la kweli litakapokaa ndani yako, maana yake roho yako lazima itakuwa imeponyeka. Bwana Yesu apewe sifa.
Mm.
Lazima itakuwa imefanya nini?
Imeponyeka.
Imeponyeka. Hivi naomba niulize swali. Naomba niulize nini? Swali. Na hapo ndipo utajua wanadamu wamefungwa akili na shetani. Wamefumbwaje akili? Mchungaji alifundisha asubuhi akasema pale walipofanya nini? Dhambi. Jina la Bwana libarikiwe.
Mm.
Hivi mtu anapoumwa, kinachoumwa ni mwili au inapoumwa ni roho? Mtu anapoumwa, kinachoumwa ni mwili au kinachoumwa ni roho? Hebu jipigeni makofi. Hapana. Hapana. Kinachoumwa ni roho. Hebu niambie kwa nini? Hivi tuchukue maiti hapa, tuiweke hapo, alafu tuitandike bakora, italia?
Hapana.
Kwa nini hailii? Si mmesema kinachoumwa ni mwili? Kwa nini hailii? Ule si mwili jamani. Sijui tunaelewana. Leo nafundisha mchungaji mambo ya ndani kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui tunaelewana. Ndipo hapo wanadamu wengi wanapofeli. Lakini mchana leo Mungu afungue fikra zako kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kinachoumwa sio mwili, kinachoumwa ni roho. Na ndiyo maana huyu maiti tukimpiga alii, kwa sababu gani? Unapompiga umpigi yeye, bali unapiga nani? Roho iliyokuwa ndani yake. Ndiyo maana inalia. Sijui tunaelewana. Sijui tuko pamoja. Sijui tuko pamoja.
Wangapi walishaombea mtu mwenye mapepo? Shaombea mtu mwenye mapepo eh? Hakuna siku moja Roho Mtakatifu akakufunulia uite nafsi ya huyo mtu. Kwa nini akufunulie hivyo? Kwa nini? Ina maana mtu ni mwili au mtu ni nafsi? Mtu ni nafsi. Ninaposema kinachoumwa sio mwili, ni nafsi ile ndani ambayo ni roho. Umeshakubaliana sasa? Si tuko pamoja? Sijui tunaelewana? Sasa wanadamu wengi au makanisa mengi ya leo, watu hawataki kusikia neno la kweli linaloponya roho. Jina la Bwana libarikiwe. Hawataki kusikia neno la kweli linaloponya nini? Ndiyo maana unakuta mwili huo unaumwa, kwa sababu roho ndiyo itiayo uzima. Roho ndiyo itiayo nini? Biblia inasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Ina maana ile roho yako ndani kama ikiwa inaumwa, madhihirisho yake sasa ndiyo unayoyaona nje. Bwana Yesu asifiwe. Madhihirisho yake ndiyo unayoyaona wapi? Nje. Lakini mambo yote yanafanyika ndani rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tunaelewana sasa? Sijui tuko pamoja sasa? Na ndiyo maana nikasema unapokubali kusikia lile neno la kweli linaloponya roho, maana yake mwili wako pia unakuwa umeponywa. Maana yake maisha yako pia yanakuwa yameponywa. Maana yake afya yako pia inakuwa imeponywa. Kwa sababu gani? Roho kwanza imeshaponywa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tuko pamoja? Roho ikiponyeka na mwili pia huponyeka. Roho ikiponyeka na mwili pia ufanye nini? Huponyeka. Lakini je, makanisa ya leo ndivyo yalivyo? Makanisa ya leo ndivyo yalivyo? Makanisa ya leo yamebezi zaidi katika kuponya miili. Shetani ameingilia hapo. Shetani ameingilia hapo. Kwa sababu gani? Kiu za wanadamu kuweza kuona anatajirika, kiu ya mwanadamu kuweza kuona na maisha mazuri. Hata mimi ninayataka hayo maisha mazuri, lakini je, Biblia inasemaje? Yaani mimi nakipenda sana hichi kitabu kwa sababu ukiniuliza swali lolote lile nitakujibu humu. Nitakujibu wapi? Kwenye Biblia nitakujibu. Biblia inasema utafuteni kwanza utajiri na mengine yote mtazidishiwa, si ndio? Biblia inasema utafuteni kwanza utajiri, si ndio? Hapana, haijazungumza hivyo, bali inasemaje? Ufalme wa Mungu unaujua nini? Unajua ufalme wa Mungu? Unaposikia ufalme wa Mungu unaujua ni upi? Unaujua? Jibu lipo kwenye Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo basi, wachungaji, wainjilisti na maaskofu, ikiwa kama watasimama katika kweli ya Mungu, hili taifa mpaka leo lisingefikia hapa. Hili taifa mpaka leo lisingefikia hapa. Hebu sikiliza ndugu yangu, nikwambie. Yamkini Mungu amekupa kibali cha kuweza kufika siku ya leo ili uponye roho yako. Yamkini Mungu amekupa nafasi ya kuweza kufika siku ya leo ili uponye nini? Roho yako. Hiki ni kipindi cha mwisho. Kama ni kipindi cha mwisho, Biblia inasema Watakao mwabudu Mungu watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Watakao msifu Mungu watamsifu Mungu katika roho na kweli. Mchungaji alisema hakuna dhambi ndogo wala kubwa. Ni kweli. Ukichukua karatasi yako hiyo nyeupe ili uweze kuona dhambi inafananishwaje, ukichukua hiyo karatasi nyeupe kabisa nyeupe, alafu ukaweka kidoa kidogo, hilo itakuwa nyeupe tena, si ndio? Kwa nini? Kwa nini? Kwa hiyo sisi ambao tuko hapa duniani tumefananishwa na karatasi nyeupe. Ndiyo maana ya huo utakatifu. Ndiyo maana ya huo nini? Utakatifu. Karatasi jeupe hilo litakapodondeshewa kitone kidogo tu, hata kama ni punje ile ya haradali, maana yake hiyo inasomeka nini? Mchafu. Usijidanganye ndugu yangu, usijidanganye. Kwa nini watu wanaendelea kutenda dhambi? Kwa sababu hawataki kusikiliza neno la kweli linaloponya roho. Hawataki. Hawataki. Tena kanisa lako, tena kanisa hilo ambalo utakuwa unafundisha juu ya kukemea dhambi, utaona watu wapo wawili, watu wapo watatu, watu wapo wanne. Ni kwa nini? Hawajajua thamani, hawajajua neno la kweli ni neno gani, hawajajua. Bali makanisa yale ubarikiwe, amen. Sijui utainuliwa. Mtumishi wa Mungu alisema utainuliwaje wakati wewe unalala? Utapataje utajiri wakati wewe hujishughulishi? Ina maana unakwenda kinyume na Biblia. Biblia inasema asiyefanya kazi. Wewe unamwambia mwenzako utainuliwa alafu hauna kazi. Utainuliwaje? Kwa hiyo ni lazima tupime hayo mafundisho. Lazima tuchanganue hayo mafundisho ili tuweze kuponya roho na sio mwili. Biblia inasema ni heri uingie chongo mbinguni, ni heri uingie kilema mbinguni, kwa sababu mbinguni hakuna kilema. Kule tukitoka hapa tunavishwa mwili mwingine, lakini inamaanisha ni kwamba yani uko heri hata ukatwe mkono kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Uko heri hata uwe kilema kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kuliko kupata mali za dunia alafu ukaenda kuishia motoni. Ni hatari sana. Kwa nini? Watu wamekataa kusikiliza neno la kweli lenye kuponya roho. Bwana Yesu asifiwe. Tunadanganyika na kiburi cha uzima. Hebu mwambie mwenzako kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima. Unakijua kiburi cha uzima? Unakijua? Wapo watu hapa tunapozungumza wanaliriki kusema hakuna Mungu, hakuna Mungu. Kwa sababu gani? Mtu ana hela, mtu ana afya nzuri, mtu ana magari. Kile ndicho kinachoitwa kiburi cha uzima. Kiburi cha nini? Cha uzima. Lakini hebu muangalie huyo mtu akipita katika changamoto ya afya tu, hamtaji Mungu. Ee Mungu nisaidie. Wewe uliyesema hakuna Mungu, si ndio wewe unamtaja Mungu? Kwa nini? Maana yake nini? Ule uzima aliokuwa anauonea sababu, Mungu akasema aha, anamtaja Mungu. Hicho ndicho kiburi cha uzima. Hicho ndicho kiburi cha uzima. Makanisa mengi ya leo waumini wake hupenda kusikia wakihubiriwa maneno ya kuponya miili yao na sio roho zao. Makanisa ya leo waumini ndio wanaoendesha kanisa. Hebu fikiria, waumini ndio wanaoendesha nini?
Waumini, na sio mchungaji na sio Mungu, waumini. Kwa nini nasema hivyo? Wao wanataka wahubiriwe mambo ya unabii. Nimeona unainuliwa. Ni kweli yapo hayo, lakini kila unabii unakuja kwa wakati wake. Kila unabii unakuja kwa wakati wake na sababu maalum. Na sababu maalum. Ndugu yangu, lisikie neno hili. Usiwe miongoni mwa wale ambao watakaoambiwa sikujui, nenda zako, sikujui. Wakati ulikuwa unatoa mapepo, wakati ulikuwa unakemea, wakati ulikuwa unahubiri, alafu siku ya siku unaambiwa sikujui. Hivi utajisikia raha? Maamuzi yako yako mikononi mwako siku ya leo. Maamuzi yako yako mikononi mwako siku ya leo. Usidanganyike, mchungaji hana mbingu ya kukupeleka. Mchungaji kafundisha vizuri sana. Hana mbingu ya kukupeleka wala hana sehemu ya kukupeleka. Jukumu ni lako wewe mwenyewe. Jukumu ni lako wewe mwenyewe. Sasa makanisa mengi ya leo waumini wake ndio wanaoendesha kwamba mchungaji afundishe hivi, mchungaji aseme hivi. Kwa sababu gani? Shetani ameingilia kati hapo. Watu hawataki kusikia neno la kweli. Watu hawataki kusikia maonyo. Watu hawataki kusikia Mungu anasema nini. Bali wanataka miili yao ndio iponywe. Bali wanataka mawazo yao ndio yaweze kufikishwa. Hawataki kabisa kusikia wala kuhubiriwa juu ya neno la kweli lenye uwezo wa kuponya roho. Roho ikiponywa, nikasema ndiyo mwili umefanywa nini? Umepona. Hawezi. Hawezi. Inafikia hatua mpaka wachungaji wengine pia wanaogopa kufundisha kweli ya Mungu, kwa sababu nikifundisha waumini watanikimbia. Nikifundisha hivi waumini watanikimbia. Wanaogopa. Je, ndivyo hivyo Yesu alivyotuagiza? Je, ndivyo hivyo Yesu alivyosema? Ndivyo hivyo Yesu alivyosema? Wapendwa, ndivyo hivyo Yesu alivyosema? Unajua Yesu alisemaje? Fungua kitabu cha nani? Mathayo. Kitabu hicho cha Mathayo. Uweze kuona lile neno ambalo Yesu alilolisema. 28 na ule mstari wa 19. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru. Kuwafundisha nini? Nusu, si ndio? Kuwafundisha nini? Ya baraka, si ndio? Haya ya maonyo yaacheni. Ndivyo neno lilivyosema, si ndio? Neno halikusema hivyo. Lakini shetani kapindua kama alivyopindua kwa Adam, alivyomdanganya Hawa, akapindua. Watu baada ya kuanza na maonyo wanaanza na baraka. Amepindua. Amepindua. Huwezi kuona baraka za kimungu, haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Hata kidogo haiwezekani. Na imefikia kwa sababu nao wachungaji wapo waliojiita wenyewe na wapo walioitwa na watu, sio wale walioitwa na Mungu. Wapo wachungaji wa aina tatu. Yupo yule mchungaji wa kwanza ambaye Mungu mwenyewe amemwita, Ambaye aliyemjua toka akiwa tumboni, akamhesabia haki, akamuita. Huyo hata apite katika changamoto gani, hawezi kulibadilisha neno kamwe, haiwezekani. Huyo yuko tayari hata akae na watu wawili, ili mradi hao watu wawafikishe mbinguni.
Amina. Amen.
Kuna faida gani ya kukaa na mamilioni ya watu alafu wakaenda motoni? Kuna faida gani? Hamna faida. Lakini ni heri ukae na watu wawili, lakini hao utawafikisha mbinguni na Mungu atakupa taji. Bwana Yesu asifiwe. Somo linasemaje?
Kubali kusikia neno la kweli.
Kukubali kusikia neno la kweli lenye kuponya roho. Wachungaji wengine eti wanaogopa lawama, kwamba nikifundisha kweli yule atanilaumu, kwamba nikifundisha hivi yule atanisema. Wanaogopa lawama. Biblia inasemaje juu ya hilo? Inasemaje? Imetupasa tumtii mwanadamu kuliko Mungu, si ndio?
Hapana.
Aha. Imetupasa tumtii nani? Tumtii Mungu. Kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ile ya 119. Zaburi ya 119 na ule mstari wa 42 mpaka 47. Neno la Mungu linasemaje? Zaburi 119 42 mpaka 47. Usiliondoe neno la kweli kinywani mwangu kamwe. Usiliondoe nini? Neno la kweli. Mchana wa leo Mungu asiliondoe neno la kweli kinywani mwako. Ninasema mchana wa leo Mungu asiliondoe neno la kweli kinywani mwako, katika moyo wako, katika maisha yako. Usiliondoe neno la kweli kinywani mwangu kamwe, maana nimezingojea hukumu zako, nami nitaitii sheria yako daima, naam milele na milele. Nami nitakwenda panapo nafasi, kwa kuwa nimejifunza mausia yako. Nitanena shuhuda zako mbele ya wafalme, wala sitaona aibu. Wala sitaona nini? Wachungaji wa leo ndivyo walivyo, wainjilisti wa leo ndivyo walivyo, maaskofu wa leo ndivyo walivyo, washirika wa leo ndivyo walivyo. Sivyo hivyo. Wanaona aibu kumwambia mtu kweli ya Mungu, wanaona haya kumwambia mtu kweli ya Mungu. Matokeo yake huyo mtu anaanguka. Matokeo yake dhambi inaleta mauti. Nitazinena shuhuda zako mbele ya wafalme, wala sitaona aibu, nami nitajifurahisha sana kwa maagizo yako. Na mikono yangu nitayainulia maagizo yako niliyoyapenda, nami nitazitafakari amri zako. Niliyoyapenda, ina maana ni lile neno ambalo linalohubiri kweli, maana ni lile neno ambalo linalokataza uovu, linalokataza dhambi, linalokataza mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la kweli ndilo lenye uzima. Unapokuwa na neno la kweli ndani yako, huwezi kuyumbishwa na chochote ndani yako.
Amen. Amen.
Ninasema unapokuwa na neno la kweli ndani yako, huwezi kuyumbishwa na kitu chochote.
Amen.
Huwezi. Hebu fikiria, binti anadanganyika kwa chipsi kuku. Anadanganyika na nini? Hivi huyu binti angelijua neno la kweli ndani yake angedanganyika? Angejijua thamani yake ndani yake angedanganyika? Kwa nini anadanganyika? Kwa sababu neno la kweli halimo ndani yake. Kijana, maana nikisema binti sio kwamba na sisi vijana hatudanganyiki. Tukiangalia Yusufu, nani aliyemsababisha mpaka akataka mtende dhambi Mungu?
Ni binti, ni mama, si ndio? Kwa hiyo unamkuta kijana naye kwa sababu neno la Mungu halijakaa ndani yake anadanganyika. Kaona mama huko ana hela, hapa si ndio pa kuponea. Ndio unajiingiza kwenye matatizo. Ndio unajiingiza katika shida. Ndio unajiingiza katika mambo ambayo yasiyofaa. Kwa sababu gani? Neno la kweli halimo ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pale binti anapokubali maneno ya kweli kupitia mzazi wake, kutoka kwa wazazi wake, leo hivyo alivyo asingefikia hivyo. Hata leo hivyo alivyo asingefikia hivyo. Kwa sababu gani? Alikataa neno la kweli kutoka kwa wazazi. Alikataa neno la kweli kutoka kwa Mungu. Alikataa neno la kweli kutoka kwa Yesu. Akakubali maneno ya wanadamu. Akakubali maneno hayo. Kwa nini? Kwa sababu alikataa neno la kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata hivyo ulivyo, kuna mahali ambapo ulikataa neno la kweli, ndipo ilipokufikia hatua hiyo. Iko mahali ambapo yamkini mtumishi wa Mungu alisema acha hiki, ukamwona huyu bwana na yeye amezidi, yeye ndio mtakatifu sana kila, kumbe Mungu alikuwa anakuepusha na jambo fulani. Hebu nikupe ushuhuda huu. Nikiwa bachela, si unajua bachela ni yule mtu ambaye ameoa, si ndio? Aha, yule mtu ambaye hajaoa. Nikiwa bachela nipo naelekea katika hatua ya kupata mwenza. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya nani? Bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Nikaandaa maandalio yangu katika moyo kwamba nataka binti awe mrembo, awe msomi, awe ana umbo namba 8. Unajua, na hususan kwa makabila yetu ya kule, watu wa Tanga kule tuna majivuno. Yaani tunachagua kwamba huyu bwana awe kwanza tuna sasa yale maandalio yangu ya moyo yalikuwa kwa mtu fulani ambayo niliyomtengeneza ndani ya moyo, awe hivyo, awe hivyo. Ukiwa na mabinti kama hivyo ambao hawajaolewa, mchungaji wangu ambaye sasa hivi ni Askofu Kibindo aliniambia, kijana wangu, hebu chagua hapo. Piga macho huku, nikaangalia huku, nikasema hapa sijaona hapa. Hebu fikiria mabinti wazuri waliokuwepo kanisani hivi, alafu namwambia Askofu Samuel hapa sijaona hivi. Nikachagua wa huko. Nikachagua wapi? Wa huko. Lakini Mungu akasema hapana. Kwa sababu gani? Tuliingia kwenye maombi, tukamshirikisha Mungu. Japo niliweka yale maandalio yangu, lakini jibu la Mungu likaja, hapana, yule sio wako. Je, swali linakuja, kama nisingesikia neno la kweli, nikaweka kiburi, nikaweka kujua, nikaweka kisirani, mpaka leo hii ningekuwa hapa? Nisingekuwa hapa. Kwa sababu gani? Ukisoma Biblia inasema Mungu anazijua roho zao, yani anajua roho ya huyo mtu, anajua tabia yake. Kaniambia, mwanangu, endelea tena kuchagua. Nikachagua tena mtu mwingine, akasema hapana, sio huyo. Mwisho wa siku nilinyoosha mkono juu, nikamwambia sasa nahitaji wewe Yesu unichagulie. Kama Biblia inasema mke mwema anatoka kwa nani? Mke mwema anatoka kwa nani? Nikamsubiri Bwana aweze kunipa mke. From nowhere ananiambia yule askofu kwamba mke wako atakuja hapa, tena hayupo hapa, lakini unatakiwa usimame katika kweli ya Mungu. Hivi vijana wa leo ndivyo walivyo.
Mabinti wa leo ndivyo walivyo? Hapana. Na ndiyo maana hebu angalia, ndoa nyingi sana zina migogoro. Kwa sababu gani? Watu wanachukua watu wanaowataka watu. Watu wanachukua watu wanaowataka, sio watu wanaochukua watu wanaotaka Mungu. Hapana, haiwezekani, sio hivyo. Hivi kama Mungu amekupa mke alafu mke anakusumbua, si unamlalamikia yeye Mungu? Mungu si anashughulika naye? Lakini kama akakupa mwanadamu au wewe mwenyewe utamlalamikia nani? Hakuna. Hivyo nikimwona mke wangu anaenda tofauti, na bahati nzuri mke wangu mnamfahamu, alikujaga hapa na ni mwimbaji mzuri tu. Kwa sababu gani? Jina lake anaitwa Ali. Lakini Mungu alimuokoa huko akamleta kanisani. Askofu akaniambia mke wako yule pale. Sasa mimi nimemuomba mweupe, mbona kaja hivi? Mimi nimemuomba msomi, mbona kaja hivi? Lakini Biblia haijadanganya. Anakupa wa kufanana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe una macho ya kuonaona huko, atakupa huyo huyo macho ya kuonaona huko. Biblia haijadanganya. Ukitaka kupata mke wa kwako peke yako, lazima usimame katika kweli ya Mungu. Ukitaka kupata mume wa kwako peke yako, lazima usimame katika kweli ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Somo linasemaje? Kubali kusikia neno la Mungu lenye kuponya roho. Kitabu cha Yohana sura ile ya 6. Yohana sura ile ya 6. Yohana 6 na ule mstari wa 60. Yohana Mtakatifu sura ile ya 6 na ule mstari wa 60 mpaka 69. Neno la Mungu linasema, basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alipokuwako kwanza? Pointi iko hapa. Roho ndiyo itiayo uzima. Kwa nini nimeanzia huko mwanzo? Ili uweze kupata maana halisi. Pointi iko hapo 63. Roho ndiyo itiayo uzima. Kumbe ni nini inayotia uzima? Au ni mwili? Au ni mwili? Biblia inasema roho ndiyo itiayo uzima. Ina maana kama roho yako ikiponywa na mwili wako umeponywa. Ina maana ya kuwa kama roho yako ikiponywa, maisha yako yameponywa. Ina maana ya kuwa kama roho yako imeponywa, familia yako imeponywa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo maana Yesu akasema roho ndiyo itiayo uzima. Hajaishi hapo, akaendelea, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni nini? Ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini kama ilivyo hivi leo. Wapo wengine ambao hawaamini, wapo wengine ambao wanamuona mchungaji muongo, atakapokuambia kweli Mungu. Mimi nimemplania yule bwana, wewe unaniambia hapana, sio. Wewe muongo bwana. Yaani kila siku wewe Mungu aseme na wewe, kwani sisi sio. Wasioamini. Na hao wasioamini ndio wengi kabisa wanataka kudanganywa. Wanataka kufanya nini? Kudanganywa. Unajua, ukitaka kugombana na mwanamke Niombe radhi sana kwa wanawake, lakini sio wa humu ndani, wa huko nje na watu ambao wasiomjua Mungu. Ukitaka kupatana na mwanamke wewe mdanganye, lakini ukimwambia ukweli anaona kama unamdanganya. Ni uongo, ni kweli? Lakini sio wanawake wa hapa. Amina. Ni wa huko na sio wanaume wa hapa, ni wa huko. Hapa anaendelea na kusema, lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini, kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiambatane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Hebu angalia huyu Yesu, kwa nini awaulize hilo swali? Kwa nini? Lakini unamkuta mchungaji, unamkuta askofu, unamkuta mwinjilisti anambembeleza mshirika. Yesu hapa aliwabembeleza? Hapa Yesu aliwabembeleza? Hakuwabembeleza. Aliwauliza, na ninyi nanyi mnataka kuondoka? Hebu tuangalie wale ambao waliokubali kusikia neno la kweli walijibu nini? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe una maneno ya uzima wa milele. Twende kwa nani? Wewe una maneno ya uzima, na sio ya uzima tu. Uzima wa nini? Uzima wa nini? Wa milele. Unahitaji uzima wa milele siku ya leo? Unahitaji uzima wa milele siku ya leo? Kubali kusikia neno la Mungu la kweli lenye kuponya roho. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kusikia neno la kweli lenye kuponya nini? Ili uweze kuwa na nini? Uzima wa milele. Zaburi 119. Zaburi 119 na ule mstari wa 6. 119 na ule mstari wa 6 mpaka wa 16. Ninaanzia hapo ili uweze kupata maana halisi. Ndipo sitaaibika nikiangalia maagizo yako yote. Nitakushukuru kwa unyofu wa moyo, nikiisha kujifunza hukumu za haki yako. Nitazitii amri zako, usiniache kabisa. Lakini pointi ipo hapa. Jinsi gani kijana isafishe njia yake? Jinsi gani mimi niweze kuisafisha njia yangu? Jinsi gani wewe utaweza kuisafisha njia yako? Jibu likaja kwa kutii, akilifuata nini? Neno la nani? Au neno la mchungaji? Au neno la askofu? Au neno la mwinjilisti? Au neno la mshirika? Akilifuata nini? Neno la Mungu ambalo ndio kweli ya Mungu. Kwa moyo wangu wote ninakutafuta, usiniache nipotelee mbali na maagizo yako. Pointi nyingine hiyo 11. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikafanya nini? Nisije nikafanya nini? Nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, na sio neno la mchungaji, sio neno la nani? Neno ni la nani? La Mungu, ili usiweze kufanya nini? Usiweze kutenda dhambi. Ee Bwana, umenipimia ufundishe amri zako. Kwa midomo yangu nimezisimulia hukumu zote za kinywa chako. Nimeifurahia njia ya shuhuda zako, kana kwamba ni mali mengi. Nitayatafakari mausia yako, nami nitaziangalia njia zako. Nitazifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako. Ndiyo maana nikasema, Mungu awabariki sana wazazi wangu hawa, kwa sababu waliwekeza neno la Mungu kwangu, na ndiyo maana mchana wa leo nimesimama Yesu apewe sifa. Hebu jitafakari katika mapito unayopitia. Tafakari mwenyewe. Ni wapi ambapo ulipokataa neno la Mungu la kweli ndipo yakakupata hayo? Ni wapi ambapo ulipowaona wachungaji waongo ndipo yakakupata hayo? Wewe unajua ni wapi unapopitia sasa. Ni wapi ambapo ulipoanguka na ni wapi ambapo ulipokosea? Wewe utambua, wewe wajua, kwa sababu ndani yako kuliingia kitu, ndani yako kuliingia kitu, ukasahau, ukadharau neno la kweli. Mchungaji alisema yote yako mikononi mwako. Yesu aliwaponya watu wote, si ndio? Yesu aliwaponya watu wote, si ndio? Biblia haisemi hivyo. Biblia inasema Yesu aliwaponya wale waliokuwa na haja ya kuponywa. Wale waliokuwa na haja ya kuponywa ndio Yesu aliwaponya. Unapotaka kutoka katika jaribu lako hilo, unapotaka kutoka katika ugonjwa wako huo, ni lazima ndani yako uwe na haja ya kuponywa. Ni lazima ukubali. Ni lazima useme, ifike wakati useme sasa basi, nimeamua Yesu nikutumikia. Hebu nikwambie kitu ndugu yangu, Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi. Iko sehemu moja nilifundisha juu ya matokeo ya dhambi. Dhambi na matokeo yake. Unaweza ukafanya huko wewe mwenyewe hata rafiki yako asijue, lakini matokeo yake yakaja kujidhihirisha kwa watu. Mchana wa leo, kwani Roho wa Mungu ameleta somo la asubuhi linalofanana sasa hivi. Ni kwa nini? Kwa sababu ana kusudi na maisha yetu. Ana kusudi na maisha yetu. Mungu hataki kutuona tunapotea. Mungu hataki kutuona tunaangamia. Ndani yako hivi Yesu akirudi sasa hivi, una uhakika utanyakuliwa? Una uhakika utaenda mbinguni? Una uhakika utachukuliwa? Wewe mwenyewe unajua. Wewe mwenyewe unatambua. Biblia inasema tuwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Akazungumza akasema tusije tukafananishwa na wale wanawali saba wapumbavu. Walichukua mafuta kidogo katika taa zao, wakamsubiria we bwana harusi, wakaona amechelewa na mafuta yao yakaisha, wakatoka waende kuchukua mafuta. Bwana harusi akaja, mlango ukafungwa. Wale wanawali ambao ni wapumbavu waliporudi wakakuta mlango umefungwa. Ndivyo ilivyo wanadamu wa leo. Ni watu ambao wanajua neno lakini wanachukulia masiara tu. Ni watu ambao wanajua neno lakini wanasema tusifananishwe na hao ndugu yangu, tusifananishwe na hao dada yangu, kaka yangu.
Ee Mungu wangu nakuabudu,
Kimbilio letu, haleluya. Wewe Bwana wastahili,
wastahili sifa za moyo
oh Bwana,
nakuabudu, nimeumba nikuabudu,
kimbilio letu,
nakuabudu.
jemedari,
Ee Mungu wangu nakuabudu,
haleluya, unaweza. Wewe Bwana
Sifa za moyo
Hakika ni wewe Mungu unastahili Jehova, tunakuabudu.
nakuabudu.
Bwana Yesu, ninakushukuru Mungu, ninasema asante Bwana kwa binti huyu Jehova. Hakika ni wewe Mungu unayeweza Jehova. Yamkini Bwana kuna mahali ambapo alipopita Mungu hakukupendezi wewe, lakini Bwana mchana wa leo amesema Mungu amejitoa kwako. Mungu anahitaji nguvu zako Jehova. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachilia Bwana uponyaji wako, ninaachilia Bwana nguvu zako, ninaachilia Bwana uwezo wako, ninaachilia Bwana Roho wako Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama kuna nguvu zozote zilizokuwa ndani yake, kwa jina la Yesu, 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 ninaachilia Bwana moto, ninaachilia Bwana nguvu zako, ninaachilia Bwana uwezo wako, ninaachilia Bwana uwezo wako Baba, ninaachilia Mungu wa Mungu, onekana Jehova ile Mungu afunike Jehova, nguvu zako Yesu zikaweza kutiririka, nguvu zako Bwana zikaweza kutiririka. Muoshe Bwana kwa damu yako, muoshe Bwana kwa damu yako, mpe nguvu Jehova, mpe uwezo Bwana, mpe nguvu Jehova ile, kwa jina la Yesu. Mungu wa miungu mwenyewe, Mungu wa miungu mkubwa, ni wewe Yesu Mungu. Onekana Bwana Yesu, onekana Jehova ile, kwa jina la Yesu. Ninavunja kila nguvu, kila nguvu zilizokuwa ndani yake, ninaachilia moto wako, moto wako Yesu Bwana ukaweza kumungua kwa jina la Yesu, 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 akaweze kuwa huru Mungu katika jina la Yesu. Asante Jehova ile, asante Bwana Yesu. Mwangalie Bwana muda huu, hakika Bwana ametambua ya kuwa ni wewe pekee Mungu unaweza, ya kuwa ni wewe pekee Mungu unaweza kumfungua Baba, katika jina la Yesu. Angalia Bwana maisha yake, angalia Bwana anakopita, wewe Bwana unajua Mungu, kwa mamlaka jina la Yesu ninaachilia uponyaji wako, ninaachilia uponyaji wako Baba, onekana Mungu kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu. Yesu onekana, Yesu onekana, mwezeshe Bwana, mzingire Jehova ile, kama kuna nguvu zozote zinazomfuatilia Bwana, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu Baba, ninavunja nguvu hizo, ninavunja nguvu hizo, ninavunja nguvu hizo, ninavunja nguvu hizo kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu, ninamtenganisha mbali na roho zote, roho zote Bwana zinazotesa kwa mamlaka jina la Yesu. Roho zile Bwana zilipata uhalali ndani yake, nami Bwana ninaharibu, nami Bwana ninaharibu, ninang'oa Bwana Yesu, ninavunja kwa jina la Yesu. Achilia moto, ninaachilia moto ndani yake, ninaachilia moto ndani yake, ninaachilia moto ndani yake, ninaachilia moto ndani yake. Moto wa Yesu Kristo Bwana ukaweze kuunguza, ukaweze kuharibu, ukaweze kusambaratisha kila nguvu za kichawi, kila nguvu za mapepo, kila nguvu za mizimu, kila nguvu zinazomfanya Bwana aweze kufanya yale yasiyofaa katika jina la Yesu. Bwana Yesu muokoe, Bwana Yesu muangalie, Bwana Yesu mzingire kwa damu yako Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakushukuru Bwana juu ya dada huyu, ninakushukuru Bwana juu ya binti huyu. Hakika Bwana amekukimbilia wewe Mungu, ili Bwana asiaibike. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila nguvu zilizokuwa ndani yake zinazomfanya Bwana asiweze kufanya yale Mungu yanayompendeza, kwa mamlaka jina la Yesu, ninaachilia moto, ninaachilia moto, roho zote Bwana zinazofuatilia kwa mamlaka jina la Yesu, ninavunja, ninaharibu, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho iliyokuwa ndani yake ninaachilia moto sasa, ninaachilia moto sasa, ninaachilia moto sasa, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu. Yesu, namtenga mbali na magonjwa, ninamtenga mbali na roho zote, roho zote Bwana zilizokuwa ndani yake ninavunja sasa, ninaharibu sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu mwokoe, Yesu mzingire, Yesu weka Mungu ndani yako, roho yako idumu kwa mamlaka jina la Yesu. Onekana Mungu wa Mungu, amekukimbilia Bwana ili asiaibike milele. Baba mwokoe, Baba mtie nguvu, na roho zote Mungu zinazomfuatilia Bwana zikapate kushindwa kwa mamlaka jina la Yesu. Ninamtenga mbali na magonjwa, ninamtenga mbali na roho zote, kila roho zote zinazofuatilia kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, asante Mungu wa Mungu, Mungu wa Mungu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, ninamleta Bwana juu ya Jehova. Onekana Mungu wa Mungu, ni wewe Yesu unayeweza, ni wewe Yesu unatosha, ni wewe Yesu unastahili kuabudiwa. Amekukimbilia Bwana.
Moto, ninaachilia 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 moto kwa jina la Yesu. Ninang'oa roho zote, ninavunja na kuharibu, zikaweze kumwachia kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu. Na kila nguvu iliyokuwa nyuma yake, kila nguvu iliyokuwa nyuma yake, Baba ninakwenda kuvunja. Yesu ninakwenda kubomoa, Yesu ninakwenda kuharibu, Yesu ninakwenda kuvuruga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wa mbingu onekana, onekana Jehova, mtumie Bwana akaweze kukutumikia wewe Mungu katika roho na kweli, kwa mamlaka jina la Yesu. Na kila vifungo vilivyofunga maisha yake, vilivyofunga maisha yake, Baba ninakwenda kufungua. Yesu ninakwenda kuharibu, Yesu ninakwenda kusambaratisha kwa mamlaka jina la Yesu. Asante Jehova, asante Mungu wa Mungu. Baba mtumie sawa sana mapenzi yako. Bwana Yesu, namweka na kijana huyu Mungu amekukimbilia Bwana ili asiweze kuaibika milele. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakwenda kuvunja, ninakwenda kuharibu, ninakwenda kukemea kila roho iliyokuwa ndani yake, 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 kwa jina la Yesu. Haya, toka, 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 kwa jina la Yesu. Ninavunja sasa, ninaharibu sasa, ninasambaratisha sasa roho yote iliyokuwa ndani yake kwa jina la Yesu. Huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka. Haya, mwachie, mwachie sasa, mwachie sasa, mwachie sasa, mwachie sasa, mwachie sasa, mwachie sasa kwa jina la Yesu. Ninapiga kila nguvu za giza, kila nguvu za kichawi, kila nguvu za mapepo zilizokuwa ndani yake hazina mamlaka. Yesu mtumie, mtumie Jehova, mtumie Kristo Yesu. Baba onekana, mfungue Bwana, mfunike Jehova ile, mfungue Bwana, mfungue Yesu Kristo, onekana Yesu, onekana Jehova, onekana Mungu wa Mungu, onekana Kristo Yesu. Kila vifungo vilivyofunga maisha yake, vilivyofunga afya yake, vilivyofunga Bwana, Baba vikaweza kufungwa kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu. Haya, toka ndani yake, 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 katika jina la Yesu. Asante Jehova, asante Mungu wa Mungu, kwa kuwa Bwana umekwenda kumtumia sawa sawa na mapenzi yako. Uhimidiwe jina lako litukuzwe Mungu. Baba, ninamleta mama huyu mikononi mwako, hakika ni wewe Yesu unaweza, hakika ni wewe Yesu unatosha. Onekana Bwana katika maisha yake. Ni nani aliye kama wewe Jehova? Ni nani aliye kama wewe Mungu wa Mungu? Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila roho iliyofungwa ndani yake, kila roho iliyoingia ndani yake, kila roho iliyokuwa ndani yake, Baba ninakwenda kuvunja, ninakwenda kuharibu, ninakwenda kusambaratisha kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu. Yesu onekana, Baba nizingire, ninavunja kila roho iliyokuwa ndani yake. Haya, una mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninavunja roho hiyo, ninavunja magano hayo, ninavunja mambo hayo kwa mamlaka jina la Yesu. Yesu onekana Mungu, mzingire Bwana Yesu, mtumie sawa sawa na mapenzi yako, na hata ile nguvu Bwana iliyokuwa nyuma yake, iliyokuwa ndani yake, Baba ninakwenda kuiamuru, ninakwenda kubomoa, ninakwenda kusambaratisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Jehova, asante Mungu wa Mungu. Jina la binti huyu Mungu, hakika ni wewe Yesu unaweza, hakika ni wewe Yesu unatosha, hakika ni wewe Yesu unastahili kuabudiwa. Onekana Mungu wa Mungu, kila nguvu za yule adui mwovu, nguvu za mapepo, nguvu za wachawi, nguvu za kishirikina, nguvu zilizokuwa ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaziachilia, ninavunja na kuharibu. Naachilia moto wako Bwana, ukaweze kuunguza, ukaweze kuharibu, ukaweze kusambaratisha katika jina la Yesu. Ninaharibu sasa kila roho yote iliyotumwa, roho ya kichawi ndani yake, roho ya mapepo, roho ya kishirikina, kwa jina la Yesu ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninapiga sasa. Haya, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninamtenga mbali na nguvu zote za giza, ninamtenga mbali na kila nguvu za kichawi, ninamtenga mbali na kila nguvu za kipepo, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu Kristo, asante Jehova wewe, kwa kuwa ni wewe Mungu unayeponya, ni wewe Mungu pekee unayekuabudu. Mungu Jehova, onekana Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru Jehova, ninasema asante Jehova wewe. Onekana Bwana Yesu juu ya binti huyu. Ni nani aliye kama wewe Yesu? Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila nguvu yote Bwana inayomtumikisha ndani yake, nguvu yote Bwana inayomtumikisha ndani yake, kufanya yale mambo yasiyoyataka, ninakwenda kuachilia moto, ninakwenda Uponyaji wako Yesu, ninaachilia uponyaji wako Yesu, ninaachilia uponyaji wako Yesu. Damu yako Yesu Kristo Bwana ikaweza kusafisha kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa mamlaka ya jina Yesu. Roho iliyokuwa ndani yake, haya, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Mungu onekana, Yesu onekana, Mungu wa Mungu, mtumie Yesu, mtumie kwa yako, mtumie Jehova. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninasema asante Bwana juu ya mtu huyu Bwana, onekana Bwana, onekana Yesu Kristo ndani ya maisha yake Mungu wa Mungu, kila roho zote Mungu zilizotumwa, roho zote Bwana zilizotumwa ndani yake, Baba, ninakwenda kuvunja, ninakwenda kuangamiza, ninakwenda kusababisha kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa mamlaka ya jina Yesu, ninavunja roho hizo, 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 ninavunja roho hizo kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa mamlaka ya jina Yesu. Haya, toka ndani yake, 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 kwa jina la Yesu, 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 ninaamuru sasa, ninasababisha sasa kila nguvu zote zilizokuwa ndani yake, zilizokuwa ndani yake, ninakwenda kuvunja, ninakwenda kuharibu, ninakwenda kusababisha. Yesu onekana, Yesu onekana, Yesu onekana. Mtumie Bwana katika huduma yako, mtumie Bwana Yesu katika huduma ya Jehova, mtumie Bwana Yesu katika kazi yako. Kila roho iliyotumwa ndani yake Baba, ninachoma kwa damu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu Kristo, kwa kuwa Mungu utakwenda kufanya sawasawa na mapenzi yako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, ninakuletea mama huyu mikononi mwako, akakujiandalie Bwana ili Yesu na wewe akachukue hatua. Wewe Mungu unaweza, wewe Mungu unatosha, wewe Mungu unastahili kuabudiwa. Nami Bwana ninatamka uzima ndani yake, nami Bwana ninatamka afya ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo wa